Tatu, mwanamke alipoona, kaona nini? Kaona tunda. Hilo tunda linaua, hilo tunda linaua, ukila utakufa. Kwa macho ya Mungu anasema linaua, lakini mwanamke alipoona lile tunda, anasema lapendeza kwa macho, lafaa kwa chakula, lafaa kuleta maarifa. Ndicho unachokipata ukiona kwa macho, ila haiondei ukweli, ukila utakufa. Huyo binti anaweza akaonekana mrembo, anaua, ana kifo cha ndoa yako, ana kifo cha biashara, ana kifo cha huduma, ana kifo. Sawa, anapendeza, lakini ana kifo. Sawa, ana shepu kama ya Coca-Cola ile ya chupa, sio take away, ile ya chupa. Ana shepu kama guitar la rhythm. Waonyeshe shepu ya guitar, waonyeshe. Waonyeshe. Sogea hapo, waonyeshe, sogea hapo, njoo. Uone shepu ya guitar. Sema Baba, katika jina la Yesu, nipe mke ana shepu kama ya guitar. Ha, hii ndio shepu ya guitar. Leta hapa. Kuna mabinti ana shepu ya guitar. Umecheki maneno hiyo? Hapa imekosekana miguu tu. Huku chini hakuna miguu. Hapo vipi vijana? Hapo vipi? Hapo vipi? Sema hapo sawa. Sema Bwana, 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 ikikupendeza Bwana, Bwana, yule binti unipe Bwana, Bwana. Ukisema tuombe baba apewe neno, nasema neno la nini? Bwana, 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 ikikupendeza Bwana. Ameona shape. Njoo nishike vizuri nielezee shape ya guitar. Hiki ni kichwa kidogo tu. Ila cheki maneno haya. Ai! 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 Mama yangu we, ai! Cheki maneno hayo. Eh? Ila sasa Mungu akisema anaua. Anaua. Ukimcheki hivi unasema Mungu wangu nipe huyo. Sema Mungu ikikupendeza Bwana, ninyime vyote, uninyang'anye vyote, uniachie Jackie, uniachie. Ah, huyo ndio Jacqueline. Nenda. Ila Mungu akimuona sasa, anasema huyu utaua biashara. Kuna binti ukimuoa biashara inakufa. Yeye ana akili ya kutumia tu. Ya? Ana akili ya kutumia tu, anafahamu sehemu zote expensive. Kuna sehemu lunch ni 70,000. Yeye anafahamu hizo. Hafahamu sehemu wanauza wali wa Bukujero. Ah, hiyo haifahamu. Hiyo haifahamu. Sehemu ambazo yeye anazifahamu wali na sio wala sio wali, ni mamboga mboga fulani hivi. Yamepangwa tu kwenye meza. Manyanya, mavitunguu. Ukienda ukirudi, ikija bili 150,000. Na anakuangalia machoni, lipa, lipa. Lipa. Hiyo ni lunch. Dinner sio hapo. Dinner sio hapo. Kanajua kutumia tu. Anafahamu sehemu saluni 200,000. Kuna sehemu saluni ni Bukujero tu. Hizo hazifahamu. Kwa unapomuoa ujiandae kufa. Kwa sababu hakuna biashara ambayo kila siku mnakwenda out, mnakula 300,000 itabaki. Hiyo ndio faida. Kenya kajali. Hiyo ndio faida. Unakula faida, baada ya muda unakuwa omba omba. Ila ulikuwa kwa nini umeoa mauti? Hivi unajua mauti kuna siku moja ilionekana imepanda farasi. Kuna mtu anakuja kwa ni mauti. Usitishwe na kizungu chake. No. Hata mauti inaweza kuongea kizungu. Usitishwe na umbile lake. Bwana haangalii kama watu wanavyoangalia. Mungu anapokuongoza anakufanya uone mambo kama yeye anavyoyaona. Utaangalia kama Mungu anavyoangalia. Utaamua kuhusu kijana, utafanya maamuzi ingawa shepu yake hujaikubali. Akili inagoma, ila moyo unakwambia huyu ndiye, huyu ndiye. Ukimposti kwenye picha la mabinti wenzako wa Loyola Girls wanamkataa, ila moyo wako unamkubali, huyu ndiye. Kwa cha kwanza ni hicho kwamba inavyoonekana sivyo ilivyo.
Inaonekana inapendeza, yafaa kwa maarifa, inafaa kwa maarifa, inafaa kwa chakula, ila Mungu anasema inaua. Alipoila akafa. Kuna binti ukimuoa, kuna kijana akikuoa anakuwa kiroho, unakufa kiroho, unakufa. Ila na gari ina power window, ina music system, unaweka DVD, ina screen, ina screen. Hallelujah. Nimesema hallelujah. Ina screen, ina power window. Vioo ukibonyeza mahali kioo kinashuka tinted, na ananyoa o, ananyoa o. Umetishwa na o, wakati pale Msewe o ni shilingi bukujero tu wanakunyolea o pale. Sababu ya pili, yani ukimtoa Mungu utaamua hivyo. Ukimtoa Mungu, hata mimi, maana hata nabii alipomtoa Mungu aliamua hivyo. Utaamua hivyo. Utafanya maamuzi ya kibiashara na mtu ambaye anakudanganya, ila anavyoonekana atakwambia ana hela, kumbe amejaza ma ATM card za benki za zamani ambazo zilishagafungwa. Meridiao Biao benki ya zamani ishagafilisika. Ana makadi ya Efata benki ishagafilisika. Sababu ya pili kwa nini Mungu akuongoze, lazima Mungu akuongoze, ni kwa sababu akili za mwanadamu zikimuongoza mwanadamu atafanya yasiyopasa. Yaani akili ya mwanadamu ni upumbavu mbele za Mungu. Akili ya mtu. Kwa mambo ambayo unaona ni ya akili, akija Mungu anakuambia huu ni upumbavu huu, acha upumbavu huu ni upumbavu. Yaani akili ya mtu haifai. Yaani akili, mtu mwenye akili za kibinadamu kuliko wote duniani akienda mbele za Mungu ni mpumbavu kabisa. Kitabu cha Warumi, hapo nitasoma. Haya yote nayarudia maana ukuwepo katikati ya wiki. Ulikuwa busy. Lakini muhimu yafahamu, ndio maana nayarudia. Bahati nzuri watu ambao wanahudhuria katikati ya wiki wana roho nzuri tu, hawana shida nikirudia, si ndio eh? Si ndio eh? Yeah, si ndio eh? Yeah, hawana shida. Haya, Warumi sura ya kwanza. Uone akili ya mtu ilivyo. Haleluya. Warumi 1:22 na 28. Warumi 1. Kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 22. Wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika. Mstari wa 28. Wanajinena wana hekima. Kwa hiyo hawamtaki Mungu. Ndio maana waangalie watu wote wanaojifanya wana akili sana, Mungu hawamtaki. Wote wanafanya mambo ya kipumbavu sana. Ukitaka kuangalia, waangalie watu wa magharibi. Wanafanya mambo ya kipumbavu sana. Wanaoana wao kwa wao. Nini hicho? Hata ng'ombe agafanyi hivyo. Hata ng'ombe afanye hivyo. Hata kuku wangu pale nyumbani waga nawaangalia. Hakosei. Anajua huyu ni jike, huyu dume. Ila kuna watu wana degree ambao ndio unawadimaya. Unaona ndio ungependa uende Ulaya. Yaani uko tayari upambane, unasema I will die trying. Yaani I will die trying. Niko tayari nizamie meli hata kama nikitupwa katikati ya bahari ya Pasifiki, ajali kazini. Ukiambiwa utumwe Turiani kuhubiri, pastor, kuna maisha. Tunaongelea maisha. Maisha yako Ulaya mtu wangu, maisha yako Ulaya. Hapa kuna maisha hapa, hapa tunapumua tu. Hapa kuna maisha hapa. Maisha yako Ulaya bana. Sema baba kule Ulaya. Sema aise, kule hakuna mbu, hakuna nzi, barabara safi. Hata hajawahi kufika, ameona kwenye movie. Ila kule ndiko hakuna sehemu wanakaa watu wapumbavu kama nchi ambazo zimeendelea. Yaani hakuna sehemu hapa duniani wanakaa wapumbavu. Kwa sababu mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Ulaya watu wengi sana, Ulaya imejaa wapumbavu wengi sana. Na mtoto ana mawazo, niolewe na mzungu kwa jina la Yesu, Bwana niletee mzungu katika jina la Yesu, niletee mzungu, mzungu njoo. Wenzako wanaita misukule irudi, we misukule uiti. Mzungu njoo.
Namwamsha, amka, amka. Unasikia mtu anasema amka, unahisi anaisha maana. Amka, amka, amka. Utadhani ni issue ya maana, subiri atamke. Amka, amka, amka. Atakapomalizia, amka mzungu wangu wa Ukraine, kimbia vita, njoo uoe. Wakijinena kuwa wana hekima walipumbazika. Ukijiona una akili, wewe ndio mjinga. Sababu mtu anapojiona ana akili hawezi tena kufundishwa. Anajiona ana akili, anajiona ana hekima. Ndivyo walivyo watu wengi wa magharibi, wanajiona wana akili sana. Mstari wa 28. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Ukifuata akili yako imeelezewa hapa, haifai. Haifai. Mambo yote ambayo unayafanya kwa akili ya mwanadamu mbele za Mungu hayafai. Akili ya watu, ile hekima ya duniani, masters, una masters, una PhD, mbele za Mungu haifai. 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 Degree haifai, haitoshi kukuongoza kufanya maamuzi sahihi. PhD haitoshi kukufanya ufanye maamuzi sahihi. Kuna watu wana PhD wanafanya maamuzi yasiyo sahihi kabisa, maana akili za mwanadamu zimetajwa na Mungu hazifai. Anasema kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu naye aliwaacha. Mungu aga anaacha watu. Ukijifanya mjuaji anakuacha. Endelea na ujuaji wako, utaoa mwanaume mwenzako. Endelea na ujuaji wako. Wewe si mjuaji, wewe si una akili, wewe si una hekima. Umebuni iPad, umebuni simu, wewe si una akili. Umebuni magari ya umeme, wewe si una akili. Ila huyu huyu aliyebuni magari ya umeme hana akili ya kutofautisha mwanamke na mwanaume. Anakwenda kuvamia lijibaba lenzake, analioa. Nini hicho? Upumbavu. Huo ni upumbavu. Huo ni upumbavu.